Bado tunaendelea na mastori ya town na leo pia kwenye E-News bwana, tuko na Kala Jeremiah ambaye kwa sasa amekuja na video yake na ngoma yake pia ambayo inakwenda kwa jina la Vijana, na uzuri ni kwamba Kala Jeremiah sasa hivi amefanya haraka haraka kutuletea video.
Yes, of course, Kala Jeremiah right now is back at his game. Kwenye E-News ya EastAfricaTV ametutake us way back na kutuambia kwamba wakati anarekodi Dear God, miongoni mwa hit song kubwa Tanzania iliyompa tuzo, ni kwamba aliingia studio na kurekodi ngoma fulani vya kitoto kitoto.
Yeah. Sana.
Hakutegemea kwamba hii ngoma itakuja kuwa kubwa kama ambavyo ilivyokuwa na kupendwa na watu wengi zaidi.
Itakuwa kubwa.
Kwenye E-News tuko na Kala Jeremiah.
Dear God ulikuwa ni wimbo pendwa, lakini ukilinganisha Dear God ukalinganisha na Wanandoto, ukisikiliza tu jumbe zile, kwa mtu yote mwenye uelewa yani anaona wimbo mzito uko wapi. Dear God ulikuwa ni wimbo ambao umependwa, ni kama ambavyo alikuja mtu akaimba aba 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 akapendwa, umeelewa? Lakini huwezi kulinganisha, mimi ndo najua, mimi ndo Mgabe, huwezi kumpindua Mgabe kwa kutumia Mgabe, lazima aje mtu mwingine apindue. Kwa hiyo mimi siwezi kushindanisha nyimbo zangu kwa sababu mimi ni kama Mgabe ashindane na Mgabe, umeelewa? Lakini ambacho nakijua mimi, nyimbo kama Wanandoto, nyimbo kama Kijana, nyimbo kama Usikate Tamaa, ni nyimbo ambazo zinaenda kwenye maisha ya mtu, zinaingia kwenye mwili, kwenye damu, zinazunguka kwenye damu, na ndio maana watu wanalia machozi wakisikiliza nyimbo kama hizo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu zinaingia kwenye maisha. Huwezi kulinganisha na Dear God. Dear God ulikuwa ni wimbo ambao mimi binafsi wakati sijarekodi Dear God nilikuwa siamini kama ni wimbo mzuri. Na sababu ya kurekodi Dear God, nilienda kwenye studio moja ya Mwanza, nikawa nafanya interview na dada moja alikuwa anafanya kazi kwenye radio fulani. Wakati ananihoji akaniambia nimpe mistari. Kwa hiyo ile nilikuwa nimeiweka mimi kwa ajili ya kuwapa mistari watu wakiniomba mistari. Nikapiga ile mistari, akaniambia hii ngoma usharekodi? Nikamwambia sijarekodi. Kwa nini hujarekodi? Nikamwambia ipo tu siku nitairekodi, lakini sikuwa serious. Yule dada akanikomalia sana kwamba bwana huu, na anaitwa Moje huyo dada. Akanikomalia sana kwamba bwana huu wimbo mrekodi, wimbo ni mzuri. Kwa kuanzia pale nikaingia studio nikarekodi, lakini sikuingia studio kama narekodi kitu serious. Niliingia studio kama narekodi wimbo wa kitoto sana, lakini ukaja kuwa kumependwa sana. Kwa hiyo nadhani mentality na uwezo wa kufikiri wa watu, kila mtu ana namna yake ambavyo anachota kitu, anakiweka hapa, anakichukua, anakivuta. Lakini ukiniuliza mimi nyimbo zangu kubwa sana siwezi kutaja Dear God. Nitataja Dear God kama hit song, ila siwezi kutaja Dear God kama wimbo mkubwa ambao niliumiza kichwa nikasema kwamba nimefanya kitu kitaendelea kuishi miaka milioni. Ziko nyimbo za hivyo nitazitaja, lakini siwezi kutaja Dear God. Lakini ni wimbo ambao ulinipeleka sehemu ya juu sana, na nauheshimu sana kama wimbo ambao uliniingiza mimi kwenye biashara ya muziki ambako tayari sikuwepo kabla. Nilikuwa kwenye muziki lakini sikuwa kwenye biashara ya muziki. Lakini baada ya Dear God niliingia kwenye biashara ya muziki. Ni wimbo nitauheshimu na utakuwa mpaka yake hivyo. Lakini ukisemea wimbo mkubwa nitakutajia nyimbo zingine tofauti kidogo.
Kwa wanaoamini kwamba ndio ilikuwa hit song yako na kama ulibahatisha, unawaambiaje?
Kwanza hakuna mtu anayeamini kwamba nilibahatisha, kwa sababu watu wote ambao wanafuatilia Kala Jeremiah wanajua uwezo wa Kala Jeremiah ni mkubwa kiasi gani. Mimi siamini kama kuna mtu anaamini kama nilibahatisha. Ukisikiliza nyimbo za Kala Jeremiah, alafu mimi ni kati ya wasanii wachache sana ambao toka ameanza muziki hajawahi kutoa ngoma mbaya. Kama hutaki kuamini au kama mtu yote aamini, achukue albamu yangu inaitwa Pasaka, ina nyimbo 23. Asikilize wimbo baada ya wimbo. Alafu atajua kwamba mimi sijawahi kubahatisha. Alafu mimi muziki upo kwenye damu. Niamshe saa 10 usiku niambie rekodi, nitakutolea hit song. Sijawahi kutoa wimbo mbaya hata siku moja, au chini ya kiwango, au wimbo ambao uko nusu. Kuna nyimbo unasikiliza kabisa kwenye redio unasema hii nyimbo kuna vitu imemiss, lakini sijawahi kutoa mimi wimbo ambao una kitu umemiss. Kila wimbo unakuwa una ujazo wake na umeshiba kutokana na aina ya ujumbe ambao unataka ufike.
Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine.
Siamini kama kuna msanii anaweza kaongeza nyama kwenye wimbo wangu mimi. Naweza kutolea mfano sasa hivi Aslay ni kijana ambaye ana hit sana katika watu wanaoimba, nadhani anaweza kuwa anaongoza kwa kuhit, kwa jibo jiki na kwa kupendwa. Nina wimbo mimi na Aslay mkali sana, yani sio wa kawaida. Na producer wangu huyo hapa anaitwa Zesti ndo karekodi huo wimbo. Sijataka kutoa sasa hivi kwa sababu Aslay yuko juu eti ni bembeo kwenye mabawa ya Aslay. Nitautoa hata mwaka 2020, hata mwaka 2019. Mimi naamini katika kazi nzuri, siamini katika kubebwa na mtu. Sibebeki, najibeba mwenyewe.
Hauamini kama kuna msanii anaweza akaongeza nyama kwenye wimbo wako?
Siamini hicho kitu hakipo. Mimi naamini kwamba nataka kitu kizuri kisikike vizuri. Kwa hiyo natafuta mtu yoyote yule ambaye simaanishi kwamba hakuna mtu anaweza kuongeza nyama. Nachomaanisha kwamba hakuna mtu anaweza akatumia jina lake kuongeza nyama kwenye wimbo wangu. Ila mtu yoyote anaweza kaongeza nyama kwenye wimbo wangu kupitia sauti yake na kipaji chake. Kwa hiyo haijalishi mtu anamjua, hajulikani, ni bibi, ni kijana, ni mtoto. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuimba vizuri ataongeza nyama, lakini sio kwa kupitia jina lake. Mimi siamini jina la mtu.
Unasema?
Siamini katika jina la mtu. Naamini katika jina la Bwana Yesu.